Ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe.
CCM oye! Tunduma oye! Songwe oye! Jamani, hamjambo? Hebu tusalimiane namna hii. Wana Songwe, wana Tunduma, wana Mamba, wana Mlowo, wana Songwe, wote kwa pamoja pokeeni salamu kutoka kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Dr. Samia Suluhu Hassan ameleta kwenu salamu maalum. Na salamu hizi maalum zimeletwa na mtu maalum. Viongozi mnaweza kuketi. CCM oye! CCM oye! Salamu za Dr. Samia huwa hazitajwi ovyo wala hazitajwi bure. Ukishasikia anatajwa hapa, ujue salamu zake zimeambatana na kishindo kikuu. Na kishindo hicho safari hii hapa Tunduma, safari hii hapa Songwe, lazima tumpe heshima kwa kuchagua viongozi ambao wamesimamishwa na Chama cha Mapinduzi. Na heshima hii yeye hatumpi bure. Hapa kwenye mkoa wetu wa Songwe ameleta bilioni 610 milioni 922. Niendelee ama nisiendelee? Sasa wana Songwe, mabilioni hayo sijataja bado za mbunge alizokuwa anataja zinazokuja, yaani hizi zishafika. Sasa hapa nimemsikiliza mbunge kwa makini. Hapa tu kwetu jamani, Tunduma, hapa tuna shule za magorofa, hata mimi mtoka Mbeya Jiji hatuna. Na hizi shule za magorofa zimejengwa kwenye mitaa yenu, wanaosoma huko ni watoto wenu. Jamani, mkiambiwa Dr. Samia Suluhu Hassan mitano tena, mnaelewa mwelewi? Leo hatumwombei kura Dr. Samia, lakini tunalitaja jina lake kwa sababu ya kazi aliyoifanya, na tunataka sio tukushauri kwenye hili, tunakushawishi wana Tunduma kwamba kwa fedha zilizokuja hapa Tunduma, kwa fedha zilizokuja hapa mkoa wa Songwe, huna sababu ya kuwasikiliza wauliza bei. Wewe tusikilize sisi wanunuzi. Usiwasikilize wauliza bei, tusikilize sisi wanunuzi. Ninyi wana Tunduma ni wafanya biashara. Hebu nione mikono ya wafanya biashara. Sasa wewe mfanya biashara, kuna mtu anakuja dukani kila siku anauliza bei. Anauliza bei ya mswaki, anauliza bei ya dawa ya mswaki, akimaliza anauliza dawa ya wembe, anauliza, yani anauliza bei ya kila kitu, alafu anaondoka hajanunua hata sindano. Alafu kuna mwingine anakuja dukani anauliza bei ya vitu 10, ananunua kimoja. Kesho akija tena utamsikiliza muuliza bei au yule aliyenunua kile kimoja? Wasikilize viongozi wa Chama cha Mapinduzi, na leo sikiliza ujumbe wa Dr. Samia Suluhu Hassan unaopewa sasa. Kwa nini? Kwa sababu pamoja na changamoto ambazo bado zipo na mbunge amezisema hapa na mneki amezisema hapa, usiwe na wasiwasi. Kama tumeweza kununua hiyo bidhaa moja dukani, hata zilizobaki tutakuja kununua kwenye duka hilo. CCM oye! Sasa kuna watu wataalamu tu wa kuuliza bei. Mwana Tunduma usidanganyike, mwana Songwe usidanganyike.
Sikiliza mnunuzi, muuliza bei, aende hata duka la jirani akanunue huko kama anazo. CCM oye! CCM oye! Kwenye elimu ametaja mifano hapa kwa sababu tuko Tunduma. Mbunge wa hapa, naibu waziri, jamani, vitu haviendagi bure mahali. Mnaposikia mambo mazito mazito hapa ni kwa sababu mnaye mbunge mzito. Lakini leo hatuzungumzi habari za mbunge mzito. Tunazungumza habari za Dr. Samia, mbunge mzito, ili tukushawishi uwachague hawa wa CCM. Kwa nini? Kwa sababu hawa watawasiliana kwa rais na mbunge, watawasiliana kwa rais na madiwani, na hawa wote channel imenyoka namna hii. Hapa Mneki ameeleza kuhusu maji, lakini kwenye sekta ya maji msiwe na wasiwasi. Mpaka sasa katika fedha ambazo zimeshakuja zaidi ya bilioni 38, lakini wanatunduma bado tunayo changamoto ya maji ambayo inajulikana. Mimi naijua kama spika kwa sababu Silinde kashasema, lakini pia Dr. Samia anaijua kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pia kama mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Hapa mbunge amesema hivi, kuna mradi unakuja zaidi ya bilioni 100 awamu ya kwanza inakuja hapa, mawaziri watakuja kusaini. Una wasiwasi na hilo kama zimeshatangulia bilioni 38? Sasa hizi bilioni 38 jamani, ni ununuzi wa ile bidhaa dukani na zilizobaki tunakuja. Sasa ili ujue kwamba taabu ya wanatunduma tunaijua, maana kuna watu ni wazee wa maneno tu. Ili ujue taabu ya maji Tunduma tunaijua, uhitaji wa maji ni mkubwa hapa. Kwa sasa ni lita takriban hivi milioni 2 na kitu hivi zinazopatikana. Lakini kwa idadi yetu wanatunduma tunahitaji lita nyingi zaidi, zaidi ya milioni 15 kwa siku. Sasa haya nakueleza, kwani mimi nakaa Tunduma? Na yajuaje? Ni kwa sababu mtuma salamu kwako Dr. Samia, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, amenieleza kwamba kawaambie Wanasongwe, kawaambie Wanatunduma wachague CCM, mimi najua taabu zao. CCM oye! Mmepokea salamu hamjapokea? Hebu nione mikono watu wanasema tumepokea salamu za Dr. Samia. CCM oye! CCM oye! Sasa ndugu zangu, yametajwa hapa magorofa ya kwenye shule, lakini hapa Tunduma kwenye wilaya hii ya Momba ndio sehemu pekee ambapo kwenye eneo moja, wilaya moja, mnakuwa na hospitali mbili za wilaya. Kwenye ile eneo la afya, maana kuna watu, maana hapa tunao wagombea ambao ni wachache wanaotoka sehemu zingine, wengi hapa wanatoka hapa Tunduma. Hospitali ya wilaya ya Momba mnaijua muijui? Na hii inayojengwa nyingine mnaijua muijui? Sasa jamani, tukisema salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi haziji bure, zinakuja na kishindo. Sasa mwana Momba, sasa mwana Tunduma, mwana Songwe, tukisema hivi kwenye eneo la afya, hizi bilioni 28 zilizokuja kwenye mkoa wetu, na ninyi mnafahamu mkoa wa Songwe huu jamani ni mkoa mpya. Hapa hatukuwa na hospitali ya mkoa, lakini zaidi ya bilioni 12 zimeingia hapa. Hospitali yetu ya mkoa sasa inajengwa na kuna majengo ambayo yamekamilika pale, huduma zinatolewa, wahudumu wa afya wabobevu kabisa wako pale. Sasa jamani, tukisema hivi bidhaa ya kwanza tulionunua inaturudisha na kesho, wewe una wasiwasi na sisi? CCM oye! CCM oye! Hebu nione mikono watu wanasema tutachagua na CCM. Maana yake ni nini? Vituo vya afya vimejengwa kwenye baadhi ya kata zetu, zahanati zimejengwa kwenye baadhi ya maeneo yetu, kwenye baadhi ya vijiji vyetu na kwenye vituo. Lakini wakati huo huo ziko kata zinasubiri vituo vya afya, viko vijiji vinasubiri zahanati. Msiwe na wasiwasi, mkisikia sisi CCM tuna uwezo wa kujenga hospitali mbili kwenye wilaya moja, una Sema tutajenga vituo vya afya. Sasa chagua hawa viongozi ambao wameletwa kwako na Chama cha Mapinduzi, ndio wenye uwezo wa kueleza changamoto zako zikafika hadi kwa mwenyekiti taifa ambaye ndio rais. Sasa huwa nasikia, unajua haya maeneo ya mijini huwa yana mambo mengi. Huwa nasikia kuna watu tukisema Dr. Samia ametuletea pesa, ametuletea jamani, ametujengea hospitali yetu ya mkoa, basi kuna watu linawatoka povu. Linawatoka povu la kutosha. Wanaanza, oh, ni kodi zetu hizo ndo zinajenga hii hospitali ya mkoa. Sasa mimi nataka kuuliza hivi. Sawa, ni kodi zetu zinajenga. Miaka yote huko ulikuwa ulipi kodi? Miaka yote ulikuwa ulipi kodi? Hospitali ya mkoa wa Songwe inajengwa wakati wa Dr. Samia Suluhu Hassan. Na kwa hivyo tutamtaja kwamba yeye ndio kaleta. Uwe unataka hutaki, unataka tukutaje wewe nani? CCM oye! Unataka tukutaje wewe nani? Na kipindi hiki hospitali hizo zinajengwa, hata hiyo ya ghorofa niliyosema hapa, hiyo inayojengwa hapa Momba, jamani, hapa kwenye wilaya yetu ya Momba, hapa Tunduma hospitali inajengwa. Kwa sababu mbunge ni Silinde, usifikiri tu hela huwa zinaendaenda tu. Nchi kubwa hii jamani. Nchi kubwa hii. Ukiambiwa TANROADS hapa kwenye mkoa wetu wa Songwe wamepewa zaidi ya bilioni 38. Jamani, katika zile bilioni 610 mambo ni mengi yaliyofanyika hapa. Sasa tukisema hivi, hawa wamepewa hizo bilioni, wamefanya kazi huko na huko. Na TARURA nao wamepewa zaidi ya bilioni 9, na wenyewe kazi wanaendelea kuifanya, na baadhi ya barabara amezitaja mbunge wetu hapa. Je, Mwana Songwe, una wasiwasi na ujenzi wa barabara itakayotoka Mbeya mpaka Tunduma? Hiyo barabara kwa wale waenda Dar, waenda Mbeya mjini, jamani, si mmeona kule vifaa vinapishana? Barabara ya njia nne tumeanzia Mbeya jiji, jamani, na mimi nipigeni makofi kidogo. Tumeanzia Mbeya jiji, lakini ile barabara kwa ujumla wake ina kilomita 218 kuanzia Igawa mpaka Tunduma, na iko kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa ndugu zangu wana Tunduma, ndugu zangu wana Momba, ndugu zangu wana Songwe, kule Mbeya kule hiyo barabara yote kukamilika tunahitaji trilioni 1 milioni 300 na kitu huko mbele. Sasa hapa umesikia nimetaja mabilioni, tunahitaji trilioni. Katika hizo trilioni tayari tumeshaletewa bilioni 139. Ndio zimeanza kujenga zile kilomita 29 zinazotoka Nsalaga mpaka Ifisi. Tukishamaliza pale tunaendelea sasa, tunaelekea ile njia panda ya airport. Tena ile airport inaitwa jina lenu Wanasongwe. Mnajua sisi wana Mbeya tuko bize kule kutangaza jina lenu. Maana ile airport bado inaitwa Songwe ile. Sasa manake ni nini? Hata zile kilomita 108 ambazo ndio mnazitaja huku kwamba barabara jamani, ya kutoka Mbeya mpaka hapa Tunduma, msiwe na wasiwasi, fedha zitakuja na barabara itajengwa. CCM oye! Sasa kama hela zinaweza kutoka nyingi namna ile, wewe una wasiwasi na barabara ya mtaa ambako ndio anatoka huyu mwenyekiti ambaye anaomba nafasi? Wewe una wasiwasi na barabara ya kijiji ama kitongoji ambayo leo tunakuomba hapa utupe kura, ambayo wala hahitaji pengine hata milioni 500? Usiwe na wasiwasi, huko nako tutafika. Makofi kwa Dr. Samia. Ndugu zangu Wanasongwe, nataja hayo kwa uchache, lakini haya tunayoyataja kwa uchache ni kwa ajili ya kukushawishi kwamba ni Chama cha Mapinduzi pekee ndio chenye uwezo wa kukuletea maendeleo. Mimi hapa mbele, mimi kwa kweli nikimtaja mtu hapa jina lake, kwa kweli anapata kiki. Kwa hiyo bahati Hapa, kwa sababu sitaki kumpa mtu kiki, na wala hakuna chama kitatajwa hapa zaidi ya Chama cha Mapinduzi. Watu wasije wakajisifu huko kwamba na wao wametajwa. Hatajwi mtu hapa. CCM oye! CCM oye! Tumejitosheleza, tuko vizuri, tumejipanga kwa ajili ya maendeleo yako Mwanasongwe. Na sasa ndugu zangu, haya tunayotaja kwa uchache. Hili ni eneo la miundombinu, usiwe na wasiwasi. Kwenye mtaa tutafika, kwenye kijiji tutafika, kwenye kitongoji tutafika. Kama ambavyo sasa hivi vijiji vyote vya mkoa wa Songwe vina umeme, hata barabara zitafika. Na kwenye hili eneo la umeme na kwenyewe ni mabilioni. Niendelee ama nisiendelee? Hakuna kijiji mkoa wa Songwe umeme haujafika, na umeme umefika wakati wa awamu ya sita ikiwa madarakani. Salamu za Dr. Samia mmezisikia, mjazisikia? Hebu nisikie kelele za Wanasongwe waliosikia. Sasa nafahamu kwamba umeme umefika kwenye maeneo yetu ya vijiji, lakini tunausubiri kwenye baadhi ya vitongoji. Vitongoji vingine umeme umeshafika. Usiwe na wasiwasi. Kama tumeweza kuleta umeme kwenye kijiji, usiwe na wasiwasi na kitongoji chako tunakifahamu na tutafika huko kuleta umeme. CCM oye! CCM oye! Sasa nadhani Mwanasongwe utanielewa. Kwa nini umsikilize? Kwa nini umchague huyu ambaye ni mnunuzi na sio muuliza bei? Kwa nini umchague mnunuzi na sio muuliza bei? Muuliza bei kila siku anakuja kuuliza bei, anakukausha mate bure ya kumweleza. CCM oye! CCM oye! Mikono juu ya wale anasema tumeelewa, tutachagua Chama cha Mapinduzi. Pamoja ewa. Asante sana mama. Sasa ndugu zangu, pamoja na kwamba sisi Wanasongwe ni wafanya biashara, sisi Wanatunduma ni wafanya biashara, lakini pia sisi ni wakulima. Hapa kwetu Songwe zimeshaletwa zaidi ya bilioni 108 kwenye eneo la kilimo. Nyinyi wakulima mnafahamu siku hizi huko kwenye maduka kumeandikwa mbolea ya ruzuku inapatikana hapa. Uliona wapi kabla ya Dr. Samia? Uliona wapi mbolea ya ruzuku? Songwe oye! Sasa nafahamu kwa sababu ni jambo jipya. Ninao wakulima jamani. Wapiga kura nako kule wakulima wapo. Nafahamu kwa sababu ni jambo jipya huwa linakuwa na changamoto. Lakini uhalisia ni kwamba ile mbolea ya ruzuku, pembejeo za ruzuku zimetusogeza. Katika kule kutusogeza, zile changamoto ambazo zipo zinaendelea kufanyiwa kazi. Na mwaka jana bajeti ilikuwa ndogo kidogo na itaendelea kuongezeka ili Wanasongwe ambao sisi ni kati ya mikoa ambayo tunazalisha chakula kwa ajili ya nchi hii, lakini pia kwa ajili ya biashara na nchi jirani, na sisi tuko vizuri tupate faida ya hiyo ruzuku. Sasa kuna mtu tukimtajia ruzuku kama vile anaona namna gani? Ruzuku sio kwamba mbolea imepungua bei, ila ile bei ambayo ilikuwa uilipe unalipa pungufu ya ile bei kubwa, na Dr. Samia anakuwa amelipa. Sasa kama hutaki tutaje Dr. Samia amelipa, haya basi tufanye umelipa wewe ambaye hatukujui jina. CCM oye! CCM oye! Na zile changamoto zinazojitokeza, mtu anayeweza kukusikiliza ukimwambia nimepata changamoto kwenye ile eneo la pembejeo za ruzuku, ni mwenyekiti anayetokana na Chama cha Mapinduzi, ni mjumbe anayetokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu yeye atamwambia diwani, diwani anamwambia mbunge, mbunge anajiongeza. Akishaona hawezi kujiongeza, anakimbia faster, anambipu Mheshimiwa Rais. Akishambipu anapigiwa simu. Akishaona kule hakujakaa sawa, anaanza dada bwana, hebu dada, hebu na wewe fuatilia jambo hili.
Maana jamani, mimi ni mama lakini Silinda ananiita dada. Eti na mimi ni mama jamani. Kwa sasa hivi eti mimi mama au dada? Mi dada Basi hata mimi ananipigia atasema dada, hebu na wewe fuatilia hili. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi. Sasa hao wengine jamani, taarifa zao watapeleka wapi? Kwa sababu wao wenyewe ni wauliza bei, sio wanunuzi. Hasa muuliza bei ukimpelekea hoja yako, yeye ataipeleka wapi? Hana pa kupeleka. CCM oye! CCM oye! Wanasongwe, mmeelewa mjaelewa? Mmeelewa mjaelewa? Nafurahi kusikia mmeelewa. Sasa hayo ni baadhi ya maeneo ambayo yameshafanyiwa kazi hapa, lakini nafahamu kwamba yako maeneo ambayo bado hatujayafanyia kazi. Hata hapa uwanjani tulipo, si huu ni uwanja wa mpira? Na amezungumza hapa Mneki. Sasa tukishafanya hayo mengine, kweli una wasiwasi na sisi tukikwambia hata uwanja huu tutaubadilisha? Sisi kwa sababu ahadi zetu ni hakika na kweli. CCM oye! CCM oye! Na hiyo ni kwa sababu huyu muuliza bei anatukausha mate, na yeye hatufanyi mkono uende kinywani. Hatufanyi tusomeshe watoto kwa maneno. Hatufanyi sisi tupendeze kwa maneno. Hatufanyi twende hospitali kwa maneno. Lazima tumshughulikie huyu ambaye, ama tumchague huyu ambaye yeye ananunua bidhaa na sio muuliza bei. CCM oye! CCM oye! Niendelee ama nisiendelee? Niendelee ama nisiendelee? CCM oye! Haya basi niendelee na eneo la mikopo. Hapa ameeleza mbunge wetu kwenye eneo la kuwezesha kina mama, watu wenye ulemavu na vijana, na ameeleza kwamba mapato yamepanda kutoka bilioni 4 mpaka bilioni 13. Jamani, sio padogo hapo. Kwa nini sio padogo? Kwa sababu 10% ya bilioni 4 haifanani na 10% ya bilioni 13. Au mtu unataka hesabu? Au unataka hesabu? Maana yake ni nini? Vijana wengi tutaweza kusaidiwa kwenye hiyo mikopo, lakini kina mama wengi tutaweza kufikiwa pia. Wakati huo huo na wale wenzetu wenye ulemavu wanaweza kufikiwa wengi zaidi. CCM oye! Hiki ndio chama pekee chenye uwezo wa kusimamia maendeleo yako. Sasa kwenye eneo la maji nimeshaeleza changamoto, lakini najua kuna watu hapa wanatoka kwenye kata moja hivi inayoitwa Mkomba, nafikiri kule Momba, kwenye jimbo la Momba, kata ya Mkomba. Sasa kama mimi mpaka nahitaji kata ya Mkomba na hajaisema hapa mbunge, lazima ujue hoja imefika, maana ile najua ndio kata ambayo ina changamoto kubwa zaidi. Sasa msiwe na wasiwasi Wanasongwe, msiwe na wasiwasi Wanatunduma. Dr. Samia anajua hoja zenu, na leo amewaletea salamu hizi kwamba kesho tukachague wajumbe pamoja na wenye viti ambao wanatokana na nini? Na Chama cha Mapinduzi. Sasa hapa uwanjani nafahamu tuko sisi wana CCM na wako pia wa vyama vingine. Nadhani wameelewa. Nadhani wameelewa kwamba Chama cha Mapinduzi ndicho ambacho kinao uwezo wa kuwaletea maendeleo. Kwa hivyo nawashawishi na ninyi mnaotoka vyama vingine kutupigia kura sisi, kutuamini sisi, lakini nyinyi ni wauliza bei. Wenye viti mje huku mbele. Unajua wakati mwingine kiongozi pamoja na mambo mengine, lakini hata ukimuona tu hivi unajua kwa kweli huyu anapaswa kuwa mwenyekiti. Sasa hao ni hawa tu, wale wengine yani ukimuona, yani muuliza bei noma sana. Muuliza bei hawezi kufanana na mnunuzi, au vipi? Haya jamani, sasa hawa ndio wagombea wetu ambao tunawaombea kura kwa ajili ya kupata wenyekiti, na naamini kesho majira kama haya Eti wale ng'ombe tunachinja kesho kesho au kesho kutwa? Kesho kesho. Sasa kwa hiyo kila mmoja wenu kule kwenye mtaa wake, yule aliyekuwa hajaongea naye, ile nyumba aliyokuwa hajafika, baada ya kuwaona hawa wanunuzi, jamani, si mmeshawishika? Jamani, si mmeshawishika?
Naomba kura kwa niaba ya wenye viti wote wote, mwape kura za ndio. Sawa jamani, asante.
Haya, asanteni sana. Hebu tuone mikono ya watu wanasema tutawachagua hawa ili na wao. Mmeona jamani, hamna mkono chini hapa. Asante sana. Haya, kila
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.